Vizuri. Kwa hiyo Simba anaweza kufanya kitu chochote, sababu ukiangalia Simba sasa hivi wao wanakwambia wanataka kuvuka robo kwenda nusu fainali. Kwa hiyo wakipambana vizuri wanaweza kupata hata sare au wakafungwa hata goli moja, goli mbili moja, wakaja hapa wakamaliza mchezo. Uwezo Simba wanao wa kuvuka hatua hii kwa timu kama ile Al Masry. Mimi nawapa nafasi Simba kuja kufanya vizuri hapa, japokuwa mechi ya kesho itakuwa ngumu sana kwao.
Naona waombea heri.
Unajua mimi ni mwana Yanga. Mimi na uadui na Simba.
Ukiwa mwana Yanga
Lakini kwenye hili kwa sababu watoto wako kimataifa, haina budi tu. Inapokuja swala la mpira tuwaombee tu akifanya vizuri fresh, kwa sababu sifa zitaenda kweli kwao, watatutukana, watatuzihaki. Lakini mwisho wa siku Tanzania itakuwa ndio imefanya vizuri.
Kuu aliweza kukufunga jumla magoli 3-1 katika dimba la Azam Complex.
Mimi kwanza nikiongea mechi ya kesho, mechi ya Tabora na Yanga, mimi naona ile mechi ni nzuri na itakuwa ngumu kwa pande zote mbili, kwa sababu Tabora sio kwamba ni timu ya kuibeza sana, sababu kama mtu anakufunga goli 3 tena nyumbani kwako, hata kama tunasema Yanga tuliwakosa wachezaji wetu muhimu labda wawili au watatu, lakini bado hatutoi ule ubora wa Tabora walioonyesha kwenye mechi ile. Ukiangalia Tabora United sio kwamba ni Yanga tu. Tabora United msimu huu ukiangalia timu hizi za juu zilizomfunga ni Simba tu, mwenzetu ndio kapata pointi 6. Lakini ukiangalia Azam kapigwa, Singida huyo hapo ametoka naye sare, Yanga akatupiga. Kwa hiyo Tabora ni timu ambayo usipoenda makini, ukienda kwa kumdharau anakuvua nguo kweli. Ukiangalia Tabora ni timu ambayo ukienda kama tunavyoenda kwenye hizi timu nyingine nyingine inakuwa ni mechi ngumu sana. Kwa hiyo tunachokiomba sisi wa mashabiki wa Yanga pamoja na wanachama na wapenzi wa mpira, Yanga twende tukacheza ile mechi. Kwanza tutoe hasira kusema tunataka tulipe kisasi. Sisi tukikaa kwenye visasi mechi inaweza ikatukosti. Sisi tukacheza mpira tutafute alama tatu. Alama tatu sisi ni muhimu sana kwetu wakati huu. Mimi naweza nikaisema kwamba ni muhimu kwa sababu kutokana na hii sakata inayoendelea, mchezo wetu wa dabi na watani wetu kuahirishwa au kupeperushwa, ukiangalia mtego tuliowekewa sisi wananchi huko hapa kwenye mechi hizi tatu ambazo hizi mechi nazitaja hapa, mechi ya kesho, mechi ya tarehe 7 na ya tarehe 10.
Utaje unacheza na timu gani kesho na nani, tarehe 7 na nani?
Kesho nacheza na Tabora United, tarehe 7 na Coastal Union, tarehe 10 na Azam. Hizo mechi tatu mimi naambia kabisa wananchi tukae makini sana. Mtego tuliotegewa wananchi uko hapo. Kama unakaa una D mbili, mtego tuliotegewa wananchi uko hapo. Ina maana hapa tukidondosha hata pointi 2, tukitoa hata sare mechi moja, ujue ndio tayari ratiba sasa itapangwa, tutaikosa haki yetu ya msingi tuliosimamia, kwa sababu tutakuwa tayari tushadondosha alama. Sasa utaambiwa bwana, mechi yako itapangwa, ukitaka cheza, usipotaka mwenzio akishinda mechi zake anakuwa bingwa. Na tena hatuna jinsi, inabidi watu unakubali, ndio, kwa sababu huwezi kukubali mtu awe bingwa wakati umemfunga akakupa pointi 3.
Na wewe lazima ukubali. Kusimamia kanuni tena kuna kwisha.
Ndio maana nakwambia hizi mechi tatu hizi, huu mtego. Kwa hiyo wananchi, twendeni tukapambanie hizi pointi 9. Ni muhimu sana tarehe hizi siku 10 za mwezi wa 4.
Mgwesi wa Ndima, wakati wewe unasema mechi ya Tabora United kesho una mechi ngumu, lakini Ali Shabani Kamwe, msemaji wa Young Africans, amesikika akisema kuna watu wanazusha kuwa kesho Young Africans ina mechi ngumu, lakini kiuhalisia mechi ya kesho sio ngumu hata kidogo.
Yule ni msemaji kama msemaji. Msemaji kaongea kweli. Ukiangalia uzito wa Tabora United na Yanga kweli kuna utofauti mkubwa, lakini haiondoi kwamba Tabora ni timu nzuri. Ukiangalia rekodi ya Yanga kufungwa goli 3, hapa tunaweza tukarudi mpaka kwenye ile ya Mbeya City wakati nataka kushuka daraja, ile goli ya 3-3 kule kwao. Lakini ukipita hii misimu karibia mitatu minne, hakuna timu ambayo imemweza Yanga ikampiga goli 3.
Soko
Ina maana Tabora alionyesha kwamba mimi nina uwezo wa kukufunga. Sasa huwezi ukaenda kwenye mechi kama hiyo ukaanza kudharau ukasema kwamba Tabora anaenda kuchukua pointi mechi rahisi. Yule ni msemaji kaongea ni kweli, lakini sisi tunafuatilia kila siku mpira na tuliona matokeo ya Chamazi. Mimi naweza nikasema mechi itakuwa mechi ngumu sana, na wachezaji wetu inabidi watambue huu sio wakati wa kudondosha alama yoyote. Yaani kama tunataka kutetea mataji yetu, huu ndio wakati. Inabidi yote anayepita mbele atupe pointi 3. Masuala ya visasi, Tabora ni mtoto mdogo sana. Mimi naambia kweli, tumekutana naye mechi 4 toka pande daraja, tumemfunga 3, umenipata? Katufunga 1. Kwa hiyo hii masuala ya visasi sijui na nini, haya masuala mimi naona kama ni drama tu.
Tunachotakiwa sisi ni kupata pointi tatu muhimu, kuzidi kujikita kileleni ili tutetee ubingwa wetu.
Bosi wa Ndima, mkuu wa mkoa wa Tabora, amechagiza mechi hii, ametia uzito kwa timu yake. Yeye kama mlezi wa Tabora United ameweka mezani milioni 60 na amewaambia wachezaji wao kesho wakafanye kazi. Kama kuna hela zitapitishwa wachukue hela wapige, lakini waingie uwanjani wafanye kazi. Yeye atakuja uwanjani akiwa na milioni zake 60 mkononi kwa ajili ya kuwakabidhi wachezaji endapo watashinda mechi dhidi ya Young Africans. Huoni ahadi ya mkuu wa mkoa inazidi kutia uzito kuwa mechi ya kesho inazidi kuwa ngumu kwa nyinyi wananchi?
Hiyo ahadi yake ni nzuri, ni hamasa kwa timu kama ya Tabora. Lakini sisi tunasema tuko pale pale kwamba quality kesho itaamua mchezo huo unakuaje. Lakini sisi kama wananchi tunataka pointi tatu. Ule mkuu wa Tabora mimi naona kusema kwamba yeye ni mlezi wa Tabora, huwezi kumzuia hata kama angeahidi milioni 200. Sisi bado kwetu wananchi tusingelichukulia maanani hilo kwamba bana mechi inakuwa ngumu kwa sababu kuna milioni labda 50 au 60. Tumeona aliweka 50, wenzetu wakaenda akapiga goli tatu pale pale nyumbani, wakachukua pointi tatu wakaondoka. Kwa hiyo sisi tusiangalie hizo milioni 60 walizowekewa. Sisi tutakuwa tuandae timu yetu ili tukapate matokeo mazuri, kwa sababu matokeo mazuri kwetu sisi sasa hivi Yanga ndio kila kitu. Wale Tabora ligi kwa washamaliza. Mimi ndo nakwambia hivi. Tabora wale washakusanya pointi, washuki daraja wala huku top 4 kwenyewe wanaweza wasipate. Kwa hiyo wale wanaenda kucheza kupambania zile pesa. Sasa wachezaji wetu wasipaniki kusema sio walitufunga goli tatu, watakiwa nafasi wanazozipata wazitumie. Pointi tatu ni muhimu. Kuna mechi tatu hizi siku 10 za mwezi huu wa 4 ni mechi muhimu sana kwa sisi wananchi. Yaani unarudia kusema kuna mechi tatu. Tukipiga hizi mechi tatu jamani, ubingwa ni Jangwani. Tunaanza kuandaa ile basi letu tena lije. Kwa sababu tukibaki sisi kina Namungo, Dodoma Jiji huko si Fountain Gate huko tena ni kushuka. Lakini hizi tatu hizi mechi mimi naziona kabisa ni mechi ambazo ndio mechi za kuamua ubingwa wa msimu huu wa Yanga.
Christina Mwagala, msemaji wa Tabora United, amezidi kupigilia msumari kuelekea mechi hiyo, amezidi kutamba na maneno yake amekuwa akizungumza, anaona kama Yanga ni kama mwembe wao wa uani vile.
Kipato leta majivuno. Yule mwanamke anaongea ukweli. Kama unaifunga Yanga goli tatu, sasa kuna wakati gani tena kama sio wakati wa kuongea mambo mazuri? Kwa sababu Christina anaongea ukweli. Bwana, sisi tumemfunga Yanga kwake goli tatu.
Hii kama mwembe wa uani.
Yaani anayoyasema ndio maana nakwambia kipato leta majivuno, lakini tunamwambia sasa wananchi ndio tunakuja. Na angalie tu jana, mtiti wa jana, watu wamedondosha ng'ombe 20, watu wamekutana pale, uwanja ulifurika ule uwanja, sio wanauita uwanja gani ule. Watu pale wamepata supu, wamepata pilau, kila kitu. Kesho Christina Mwagala tunamwambia dada yetu, umeongea maneno mazuri sana, lakini sasa kesho sisi tutakuonyesha kwamba sisi ni wananchi na tunataka kombe letu, kwa sababu hatuwezi kukuacha tena wewe Tabora kwa hali hii tuliofikia sasa hivi. Hatuwezi tena, hatuna rumu hiyo tena sasa hivi ya kumwachia Tabora sijui na nini. Kikosi kiko kamili, majeraha hatuna. Kesho watu wanapeleka full mkoko. Yaani kesho kama ana full mkoko na sisi tuna full mkoko, tukutane pale Al Hasani pale Tabora.
Ikitokea sasa Young Africans akipoteza tena alama kwa Tabora United kesho, unaona kuna lolote baya linaweza likatokea?
Sioni baya, sababu kwenye mpira kama unafuatilia mpira, mpira una matokeo matatu. Mpira una matokeo matatu. Kama unakubali kwamba mimi nacheza mpira, matokeo yote yatakayotokea, kama sisi watu wa mpira, wananchi, mashabiki wa Yanga tutakubali. Kama tutafungwa halali, unaona kama sasa Tabora amenizidi, nimepiga hivyo, amepata goli la halali fresh, unakubali tu. Kwa sababu kwa nini usikubali bwana? Tunaona hata Ulaya huko timu ndogo zinafunga timu kubwa. Mfano tu mwaka jana au mwaka juzi, Arsenal alikwenda kuchukua ubingwa, lakini kaenda kuzuia na Aston Villa sio misimu miwili mfululizo. Yaani anatakiwa mfunge Aston Villa sio na timu mbili, akatangaza ubingwa, Aston Villa anampiga. Arsenal anakosa ubingwa mara mbili mfululizo. Kwa hiyo kwenye mpira ni kawaida. Lakini sisi tunasema kabisa Tabora, amu hii, trip hii. Bwana, wananchi sijui mtatubeba na mbeleko gani, kwa sababu tunaleta moto kweli. Yaani kesho mtoto hatumwi dukani. Sio ile ya Ucho kacheza namba 5, sijui Nkane namba 2, Yakuba aenda kumlalia Nkane. Kesho mnakutana na mzigo kweli. Yaani kesho na mkifanya masiara, tunapiga mnara, tunaondoka wananchi.
Goli 5.
Si ndio kawaida yetu bwana. Hata mkubwa mwenzetu kakimbia 5. Mkubwa mwenzetu hapa alikimbia 5.
500 au bodi ya ligi imeahirisha mechi, Mgosi wa Ndima?
Mimi kwenye swala hili mimi siku zote nitasimamia msimamo wangu mpaka kufa. Hii mechi bodi ya ligi wameenda kupakwa matope tu na watu. Wao wenyewe wameshindwa kusimamia misimamo yao kwa sababu ya kutaka kumbeba mtu. Lakini tumeona juzi tu Misri, timu kubwa kama National Ahly inasema mimi siji uwanjani. Bodi ya ligi ikasimamia kanuni na sheria. Kama huji uwanjani sisi wenzako wanapeleka timu. Lakini bodi ya ligi mtu anakwambia kesho siji uwanjani, wewe unaenda kukaa kikao cha masaa mawili unaahirisha mechi. Na maana umemfavor yule muonekano kwamba yule ni mkubwa kushinda wewe. Maana wewe unasema umefanyiwa fujo uwanjani, sawa. Sisi tutalifanyia kazi, tutafanya uchunguzi. Lakini wewe kesho uwanjani, Simba asingekataa. Umenipata? Au kama angegoma angepewa Yanga pointi 3.
Kwa hiyo sasa hapo kwa minajili hiyo ulivyozungumza, Simba hapo hana kosa.
Anakosa.
Kosa gani sasa?
Siji uwanjani. Kosa la Simba liko hapo.
Kwa nini sikazungumza tu?
Azungumza nini?
Kwa nini bodi ya ligi wao wasisimamie msimamo wao?
Na hii nataka niweke sawa. Siku ile tulikuwa hapa na bahati nzuri nahisi kuna waandishi wa habari walifika hapa asubuhi. Baada ya taarifa ile ya usiku Simba aliposema sipeleki timu kesho, tukaja hapa tukakutana hapa. Tukasikiliza michezo saa 4 kama na nusu. Mzee Steven Mguto akasikika kabisa akasema watu waende uwanjani, mechi ipo. Inafika saa 5:30 kwenda saa 6 tunaona barua kwenye Instagram ya Simba wanaandika Simba amevunja kambi.
Uliona mitandaoni au kwenye Instagram ya Simba?
Waliandika ni official wenyewe kabisa, Simba yavunja kambi.
Bwana Mgosi wa Ndima, umeiona wapi bwana?
Bro, nakwambia hicho kitu kipo.
Hiyo mimi sijaiona.
Hatuwezi tukaongea kitu ambacho hakipo. Simba ile mechi ndio wao walikuwa hawaitaki. Sasa bodi ya ligi wakaangalia sasa, huyu bwana kagoma, kanuni zinasema hivi, tunafanyaje? Unajua hapa ndio walipoingia dosari bodi ya ligi. Ingetakiwa tu kuambia ukweli Simba, jamani, barua yenu tumeiona, inafanyiwa kazi, leteni timu, kwa sababu mechi ni leo. Hakuna kisingizio chochote. Sisi tutafanya uchunguzi, kibainika ni kweli, adhabu itachukuliwa. Tunaona adhabu ile kanuni wanaisema wao, ukizuiliwa kufanya mazoezi, mbona iko nje tu kwamba mtu umemzuia mtu kufanya mazoezi, faini zipo pale kila kitu, lakini hakuna pale kanuni ile ile inatoa vielelezo kwamba mchezo uvunjike kwa sababu mtu hajafanya mazoezi ya mwisho. Hicho kitu ambacho sisi tumekishangaa sana, na tukaangalia viongozi wetu wa mpira, wao kanuni wamezitunga wenyewe na wanazisimamia, lakini wameshindwa kutumia kanuni mechi ya juzi.
Na mmeamua mtumie mpaka wazee watoe matamko.
Wazee hawatoi matamko kwa sababu ukiwa kiongozi, sisi tunajua viongozi wetu wanajua kabisa kanuni hairuhusu kiongozi wewe kukaa kwenye media kama ninavyokaa mimi kama hivi shabiki na kuanza kupiga mawe viongozi wanaosimamia mpira. Watakuchukulia hatua, watakufungia.
Kwa mmewatumia wazee.
Na hata ukiwa shabiki kama mimi, kuna mipaka mimi natakiwa niongee. Nikizidi kuwavua watu nguo, tumeona wenzetu upande wa pili shabiki wao na mwanachama wao walifungiwa. Na maana ukimvua mtu nguo anaweza akakufungia. Maana yeye kutokana na hivi uliosema hili na hili, wewe bwana tunataka maswala tena usishiriki au tusikuone kwenye michezo yetu. Wewe kama utaangalia angalia huko huko vibandani. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima hii kitu kiangaliwe kwamba hii wenyewe wameshindwa kusimamia wenyewe kanuni. Yanga ilikuwa tayari kucheza ule mchezo, na hii mimi nalisema Yanga haina tabia ya kuikimbia Simba. Singekuwa kuikimbia Simba ingekuwa Yanga ile akina Kindoki.
Sasa kama hutaki una tabia ya kuikimbia Simba Sports Club, sasa mbona bodi ya ligi inataka ipange tarehe ya mechi nyingine unasema uchezi? Wewe unamweza Simba?
Unapanga tarehe hii mechi ilishwa kwa sababu gani? Yanga anataka kujua yani mechi iliahirishwa kwa sababu gani?
Kweli?
Hizi mechi za Afrika kila mtu hizi mechi anazijua. Hizi mechi kila mtu anafanya vizuri akiwa kwake. Ila Simba ukiangalia kwa miaka hii mitano sita, Simba kafanya vizuri. Umenipata? Ukiangalia na huyo Al Masry. Al Masry ilikuwa kweli ni timu kubwa, ni timu kongwe kushinda hata Simba na Yanga. Watu wanaosema hivyo kwamba ilianzishwa sijui mwaka 1900 sijui na kumi na ngapi huko. Sijui na 19. Ni kongwe kutushinda hata timu zetu hizi. Lakini ukiangalia mfululizo wa matokeo hii miaka mitano sita, Simba kafanya vizuri. Kwa hiyo Simba anaweza kufanya kitu chochote. Sababu ukiangalia Simba sasa hivi wao wanakuambia wanataka kuvuka robo kwenda nusu fainali. Kwa hiyo wakipambana vizuri wanaweza kupata hata sare au wakafungwa hata goli moja, goli mbili moja, wakaja hapa wakamaliza mchezo. Uwezo Simba wanao wa kuvuka hatua hii kwa timu kama ile Al Masry. Mimi nawapa nafasi Simba kuja kufanya vizuri hapa, japokuwa mechi ya kesho itakuwa ngumu sana kwao.
Naona waombea heri.
Unajua mimi ni mwana Yanga. Mimi na uadui na Simba.
Ukiwa mwana Yanga
Lakini kwenye hili kwa sababu watoto wako kimataifa, haina budi tu. Inapokuja swala la mpira tuwaombee tu akifanya vizuri fresh, kwa sababu sifa zitaenda kweli kwao, watatutukana, watatuzihaki. Lakini mwisho wa siku Tanzania itakuwa ndio imefanya vizuri. Kwa hiyo kama watavuka hatua hii, watakuwa wanafuata nyayo za kaka zao tulizovuka. Sababu sisi tumevuka nusu fainali tukapiga sisi Yanga.
kazao nani?
Sisi kombe hili mara mwisho kuja tumepiga fainali. Na wao wenyewe mashahidi, kombe limeondoka kwa kanuni. Kwa hiyo njia tuliyoitumia sisi ya kuvuka nusu fainali na kwenda fainali baada ya kukaa miaka 24 bila kucheza hata makundi tumevuka. Na wao sio mbaya wakiiga kwetu.
Kwani Mgosi wa Ndima, nani anapaswa kuiga kwa mwenzake, Simba au Yanga? Na nani mwenye mafanikio zaidi kimataifa, Simba au Yanga?
Mafanikio, ukiniambia mafanikio, Yanga na mafanikio. Kwenye misimu hii miwili mitatu, Yanga na mafanikio.
Yaani kimafanikio, nani mwenye mafanikio makubwa, Simba au Yanga? Na nani anapaswa kuiga kwa mwenzake?
Yanga na mafanikio. Sasa hivi inabidi Simba aige kwa Yanga. Aige kwa Yanga.
Simba?
Aige kwa Yanga kwenye kombe hili.
Mgosi wa Ndima, shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.